At-taqwa, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, bifili al-awamir wa tarki an-nawahi ala nurin min Allah, kwa kufanya yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na kuyaacha yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza, ala nurin min Allah, kwa nuru kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa, Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wacha Mungu kwamba atawalipa malipo yaliyokuwa makubwa, na kwamba wacha Mungu watakuwa ni wenye kufaulu. Qala Allahu azza wa jal, anasema Allah azza wa jal, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu watakuwa ni wenye kufaulu. Lakini pia yule ambaye atakuwa ni mwenye kuvaa nguo ya uchamungu, basi atambue nguo yake ni nguo ya kheri. Qala Allahu azza wa jal, anasema Allah azza wa jal, walibasu taqwa dhalika khair, na nguo ya uchamungu ndiyo nguo ya kheri. Mtu anapokuwa amevaa nguo ya uchamungu, basi mtu huyo anakuwa amevaa nguo ya uhakika, amejistiri kiuhakika. Lakini kinyume chake, atakapokuwa amevaa nguo na akawa hana sifa ya uchamungu, basi mtu huyu atakuwa hajavaa. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryana walau kana kasiya, pale mja atakapokuwa hajavaa nguo ya uchamungu, basi atabadilika kuwa yuko uchi hata kama atakuwa amevaa. Maashara almuslimin, hakika maulama aimmatul huda, wanachuoni wa uongofu, wanachuoni wa dini hii, wanabainisha na kuwabainishia watu dini hii na kuwatahadharisha yale mambo ambayo hayatakiwi kuyafanya katika dini. Falulama qamu bima qama bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam war-rusul, maulama wameyasimamisha yale ambayo ameyasimamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na mitume alayhim salatu wassalam, fi nushi al-umma, katika kunasihi umma, wa ibsarihim ila ma fihi alkhair walwusulu ila sirati almustaqim, na kuwaonyesha kila jambo ambalo ndani ya jambo hilo kuna kheri, lakini pia jambo hilo linaweza kuwaelekeza katika njia iliyonyooka, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wamesimama wanachuoni wetu wakayafanya hayo, wakabainisha kheri aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakaiweka wazi, na wakaibainisha shari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhadharisha shari hiyo, na wakaiweka wazi. Hawa maulama na khasatan maulama wa asada Shafi'iyya, maulama wa madhhab ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ambayo ni madhhab ambayo tunaenda nayo katika Afrika Mashariki katika masala mazima ya furu', katika masala ya fiqh, lakini bila kuacha wale maulama Ambao tunaenda nao katika mambo ya kiitikadi, hata kama tumetofautiana nao katika mambo ya kifiqhi, kama maulama wa madhhab ya Imamu Abi Hanifa, madhhab ya Imamu Malik rahimahullah, madhhab ya Ahmad ibn Hanbal. Hawa wote tuko pamoja katika itikadi moja, hata kama tunatofautiana katika baadhi ya mambo katika fiqhi, lakini madhehebu yetu ni mamoja ambayo ni madhehebu yanayotuunganisha na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam wa radiyallahu ani sahabati ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alibainisha kwamba umma huu, umma wa Kiislamu, sataftariqu ala 73 firqa, kwamba utatofautiana kwa makundi 73, kulluha fi nnarin illa wahidatan, isipokuwa makundi yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja. Umma wa Kiislamu ambao ni ummatul ijaba, umma uliomkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam, utatofautiana katika makundi 73, na hayo makundi yote yataingia motoni isipokuwa ni kundi moja ambalo halitoingia motoni. Masahabu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamuuliza, qalu ya Rasul Allah, wakasema ewe Mtume wa Allah, wamahi, ni kundi gani ambalo litaokoka na moto? Ma hiya alfirqatu najia, ni kundi gani?